Tafadhali bonyeza bata nyekundu iliyoko chini ya video hii kisha bofya alama kengele inayojitokeza. Asante. Dbash TV, mambo ni yente, yente, yente na gante. Yedu. Mwanadada Nandy ameibua mazito baada ya kujirekodi video ambayo imemwonyesha akitiririkwa machozi na kibubujikwa machozi kwa uchungu zaidi. Mpaka hivi sasa bado haijajulikana kama machozi haya ni ya furaha ama ni ya huzuni. Machozi ya Nandy yameibua gumzo kubwa ndani ya mitandao ya kijamii na wengine kuanza pia kuhofia labda pengine Nandy kakumbwa na jambo zito jingine ambalo watu hawajalifahamu, lakini wangependa sana kufahamu kwamba kitu gani kilichomkuta Nandy. Hii ni video ambayo imemuonyesha Nandy akibubujikwa machozi, lakini watu wamesikia pia sauti, yani imesikika sauti ambayo inadhaniwa kuwa labda ni ya mwanaume ambaye atakuwa yumo kwenye mahusiano ya hivi sasa na Nandy. Huyu amedhaniwa kuwa ni Bilnas. Bilnas ni mmoja kati ya watu ambao ama mabebe wa Nandy ambao waliwahi pia kuwa na mahusiano naye. Na hata hivi karibuni zilivuja tetesi kwamba Nandy pamoja na Bilnas wana mahusiano tena baada ya pia wao kufanya kazi ya pamoja ambayo ilienda kwa jina la Bugana. Na imani kazi hii hapa uliweza pia na wewe kuiona na jinsi gani ilivyoweza kufanya vizuri mpaka hivi sasa bado inapigwa katika PlayStation mbalimbali.
Are you okay?
Yeah.
You sure?
Hivyo sababu ambayo imepewa kipaumbele sana ambayo inamfanya kwamba Nandy aweze kulia imedhaniwa kuwa labda ameumizwa katika mapenzi ama mahaba yamemzidia. Yani unajua furaha inaweza ikawepo kubwa afu ukajikuta umepata vitu vizuri ambavyo vinakupelekea mpaka machozi yaweze kukububujika, yani hivyo. Kwa hiyo hata Nandy naye amedhaniwa pengine labda itakuwa ni furaha ama itakuwa ni majonzi. Kwa hiyo mashabiki bado wana maswali makubwa sana, wana maswali wanaojiuliza
Are you okay?
Yeah.
kwamba kitu gani kilichomkumba Nandy mpaka aweze kudondokwa machozi mengi kiasi hiki.
You sure?
Tukiachana na hilo ni kwamba Nandy aliwahi pia kuwa na mahusiano na Marehemu Ruge Mutahaba. Na Marehemu Ruge Mutahaba ni kwamba wakati pia hata anafariki alikuwa bado yumo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Nandy. Kwa hiyo wengi wanamtambua sana Nandy kwamba ndiye aliyekuwa mpenzi wa muda huo wa Ruge Mutahaba, na wengi walimpa pole kutokana na maumivu aliyoyapata. Kwa hiyo wengi sasa hivi tena wamedhania, yani wamehofia kwamba huenda akawa amemkumbuka Ruge Mutahaba, kwa sababu mara nyingi amekuwa pia akiposti vitu vingi kwenye mkurasa wake wa Instagram akieleza jinsi gani anavyomisi huyo aliyekuwa wa uhubani wake. Kwa hiyo ni jambo ambalo mashabiki wamebaki kwenye vioja na viulizo vikubwa kwamba kinachomliza Nandy ni nini? Mahaba, furaha imemzidi ama ni majonzi, ameumizwa na nani? Ama Bilnas kafanya mabaya yake tena mengine kumuumiza dada yetu. Kitu gani kilichomkumba Nandy? Basi hatuna budi kukaa tayari kusikiliza endapo Nandy akifunguka kitu chochote, kwa sababu mpaka hivi sasa bado hajaweza kuongea sababu iliyopelekea yeye kujirekodi hivyo analia, na machozi ni ya kweli kweli, sio ya hii moja haya, yani machozi kweli, real tears ambazo zinamtoka Nandy. Kwa hiyo kama akifunguka kueleza sababu zilizopelekea mpaka yeye aweze kudondoka machozi, itakuwa sio mbaya bwana mimi kukufikishia kitu hichi hapo na kukudondoshea hapa, ili tuweze kwenda sawa zaidi, uendelee kuburudika na kuinfotainika kama ilivyo hada ama kama inavyokuaga ya kawaida yangu, au sio? Endelea kubaki na Dbash TV, ni check kwenye ukurasa wangu wa Instagram, inapatikana kama Dbash Hussein, DBASHHUSSAIN. Dondosha kitu chochote ulicho nacho hapo chini ya comment, afu mambo yaweze kwenda sawa. Next time mimi nakuja tena.
Are you okay?
Yeah.
You sure?
Yeah.
Tafadhali bonyeza bata nyekundu iliyoko chini ya video hii kisha bofya alama kengele inayojitokeza. Asante. Dbash TV, mambo ni yente, yente, yente na gante. Yedu.